Hey guys, tujiulize swali, ni kitu gani kinachomsumbua Nuhu Mziwanda? Kwa sababu amekuwa ni moja kati ya watu ambao akiingia Instagram ni anatoa malalamishi tu, is like kuna kitu anapitia sana Nuhu Mziwanda. Kuna muda fulani hivi aliachia video yake, lakini ilimuonyesha akiwa kwenye hali mbaya ya kiafya, ni mtu fulani is like anaumwa, amekonda. So wadau ama mashabiki zake walikuwa wanajiuliza Nuhu Mziwanda anapitia kitu gani? Kuna kipindi aliwahi pia kutupostia jumbe na kudai kwamba hivi itakuwaje. Alikuwa anazungumzia hizi like wazazi wake walikuwa hawampendi mpenzi wake ama mwenza wake, yani ndugu walikuwa hawampendi mwenza wake. So ni mtu ambaye alikuwa akiingia, ni mtu ambaye sasa hivi akiingia Instagram ni mtu ambaye anaonekana akitoa malalamishi mengi zaidi na ni like kuna vitu ambavyo anapitia sana na anashindwa kukaa navyo, though anaamua kuvitoa katika mitandao ya kijamii. Si unajua kuna watu tofauti tofauti, kuna mtu mwingine ambaye hawezi kukaa na kitu, mwisho wa siku anaamua kupublish kwenye mitandao ya kijamii. So katika mastaa Nuhu Mziwanda amekuwa ni moja kati ya watu wa aina hiyo. Siku ya leo kuna jumbe ambayo ameiachia kupitia Insta feed yake ambayo imeleta utata kidogo, na alikuwa anaomba msamaha kwa mama yake. Naomba ninukuu alichokiandika Nuhu Mziwanda. Kuna ujinga na upumbavu niliufanya kwa kutokujielewa mimi ni nani kwenye jamii na watu watakaonisikiliza watapokea vipi maneno yangu yatakayodumu miaka yote hata kwenye kizazi changu. Kweli nakiri kukosea sana sana, maana ile ilikuwa zaidi ya matusi kwa wazazi wangu na ndugu zangu, bila kusahau mashabiki na wadau. Kijana wenu nimekosea sana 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 sana, hasa kwa mama yangu mzazi. Naomba unisamee, sitarudia tena mama yangu, nakupenda sana. Haya ni maneno ya kwake Nuhu Mziwanda, ameshare kwenye Insta feed yake kumuomba radhi mama yake. Hatujui ndo anamuomba radhi kutokana na lawama alizokuwa akiwatupia before ama ni nini kinaendelea. I hope atakuja kutuambia wazi ni nini kinachomsibu, kinachomfanya mpaka anaingia kwenye mitandao ya kijamii na kutoa vitu kama hizo. Call me Jojo TZ, tukutane baadaye. This is Galaxy Media. Subscribe, share, like, follow, utakumetisha zaidi. Tukutane baadaye.